Yes, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV? Nikwambie tuko sehemu ambayo mashabiki wa klabu za Simba, Yanga, Azam wanapatikana huku, sehemu yenye pirikapirika na purukushani nyingi pengine katika mji huu wa Dar es Salaam, wanapaita Vingunguti. Safari ni hatua. Nimekuja kuzungumza na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba Al Habib, na niko hapa katika tawi la Simba Vingunguti Kidarajani. Nina mengi kweli kweli. Naitwa Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na JJ nyuma ya kamera, Jonas Jones. Nikwambie tu karibu sana, tuna mengi kweli kweli ya kuweza kuzungumza na Al Habib, lakini nisikumalizie utamu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Al Habib huyu hapa. E bana, mambo vipi?
Bwana fresh.
Uko poa kabisa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama.
Mbona kama umepoa hivi?
Kulingana na siku ya leo Jumatano, tu kwenye pika pika za kila siku, tumshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanaendelea.
Au sio? Sijakuona na uzi mpya.
Uzi mpya nimevaa Simba Day, nikavaa kwenye ngao mshindi wa tatu. Kwa hiyo nimewacha nyumbani na ni mweupe sasa ile shida. Kwa hiyo unachafuka chafuka. So leo nikaamua nitoke na blue.
Bana, nataka kwanza nifahamu. Kulikuwa kuna maneno mengi, Simba yetu hatuioni, Simba yetu hatuioni. Siku iliwadia mkaiona Simba Day, mkaenda kucheza mchezo wa nusu finali dhidi ya Mtani. Isivyo bahati mkafungwa goli moja, lakini pia katika mshindi wa tatu mkashinda goli moja dhidi ya Coastal Union. Tuzungumzie kwanza ikiwa ambao mlikuwa nayo kwa muda mrefu baada ya kuiona Simba yenu katika michezo mitatu.
Lillahi alhamdu, Simba tumeiona. Simba imefanya usajili wa vijana wapya. Usajili tumeona, tumefungwa goli moja na Yanga, lakini tunajaribu kuichambua Yanga na Simba. Simba imefanya usajili wa wachezaji wa kigeni wachezaji 7. Imefanya usajili wa wachezaji wa azawa takriban nao 6. Kwa hiyo ukikompea, Simba inaanza kutengeneza kikosi kipya sasa. Maana yake ni kikosi ambacho kinaanza kuundwa sasa. Ukiongelea Simba sasa hivi si Simba ya ushindani wa kuchukua ligi ya NBC. Hapana,
Kwa hiyo mshajitoa kwenye ubingwa.
Sio tushajitoa kwenye ubingwa. Nimemkalili Guardiola akisema kwamba ukiwa unatengeneza timu inapeleka takriban kama miezi 6 hivi kwenda timu kuwa bora. Kwa hiyo sisi hatumo kwenye mbio za ubingwa, ila tumo kwenye nafasi ya kuwania nafasi ya pili ili tuende kucheza klabu bingwa 2025 26. Kwa hiyo Simba bado inaendelea kutengeneza kikosi, lakini ninachoweza kushukuru management ya Simba na bodi ya Simba aliyefanya usajili kwenda sokoni kutafuta vijana, amezingatia kwanza umri kwa sababu anatengeneza kikosi kipya cha Simba. Ukiongelea Yanga unaongelea Yanga ambao imejitengeneza zaidi ya misimu minne sasa. Ni Yanga ambayo kwa sasa Yanga ni bora, halina shaka wala halihitaji uchambuzi mkubwa vile. Kwa hiyo mimi kwangu Simba walivyocheza hii siku nilienjoy. Nilienjoy kuanzia fullback namba 2, namba 3 kuja 4 5 kuja kiungo 6, lakini nikaona Simba wangekuwa kwa makini first half Simba alikuwa na uwezo wa kuifunga Yanga goli 2 kipindi cha kwanza. Lakini Zidi watani.
Ile mechi yenu dhidi ya watani.
Lakini shida ikaja wapi? Shida inakuja namba 10 aliyekuwepo kwa sasa Simba si mwenye jicho la kuona, mwenye kupenyeza zile pasi za mwisho. Ndiyo tatizo ambalo mimi niliona mimi kwangu binafsi.
Unamzungumzia Charles Jana Hua.
Yes, jicho lake sio jicho ambalo ni kubwa kivile, ni jicho la wastani. Kwa hiyo Simba unaona hahitaji namba 9 kama wanavyotaka wao kusajili namba 9. Huyu namba 9 aliyekuwepo Mukwala unamlaumu kwa kitu gani? Mukwala hajapewa mipira. Mukwala hana namba 8 au namba 10 wa kumpa pasi za mwisho kwenda kufunga.
Alishwi.
Alishwi. Manake Simba tunakoswa mtu namba 10 ama 8 ama 10 pase ile ya kutoa zile pasi za mwisho, Mukwala anakosa kitu hicho. Kwa hiyo Simba dirisha la usajili inafungwa kesho tarehe 15. Kwa hiyo Simba hakuwa na haja ya kwenda kusajili namba 9 mwingine. Mukwala anajitosheleza. Simba inabidi amsajili namba 10 pase wa kutoa pasi za mwisho. Na ndio maana sisi mashabiki wa Simba tulikuwa tunahitaji Chama abaki Simba kwa sababu tunahitaji ile akili yake ya mwisho ya Chama ya kutoa pasi za mwisho zile, ndio tulikuwa tunahitaji sisi wana Simba.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba uongozi wa klabu ya Simba umekurupuka ajili Leonel Ateba.
Leonel Ateba kwangu mimi kwa kweli, tukiangalia rekodi zake zinatoka kila siku, tunaziona si rekodi nzuri za kuridhisha, wala sisi wana Simba hatujalizishwa nazo. Hapana, si rekodi nzuri. Kwa sababu ukiangalia rekodi za Ateba na rekodi za Mukwala, Mukwala ana rekodi nzuri kuliko Ateba.
Na goli la juzi la tunacheza na Coast kwenye kumsaka mshindi wa tatu, Mkwala aliwekwa mali yenda akatoa assist kwenda kufungwa na goli ambalo limefungwa na mtoto mdogo kutoka Zanzibar, Karabaka. Saleh Karabaka ndo akafunga lile goli. Kwa hiyo assist imetoka kwa Mkwala. Mkwala anakupa kitu, Mkwala ana uwezo wa kumiliki mpira kwenye sekunde 3 na kuendelea. Maana yake ni mchezaji ambaye anaweza kusumbuana na mabeki mbele wasiweze kupanda. Lakini rekodi za Ateba kwa kweli mimi binafsi na nahisi sio mimi, naangalia kwenye magrupu yangu 10 ya Simba wote hakuna mtu ambaye analizia na rekodi za Ateba.
Vipi iweje aje alafu aoneshe kitu tofauti ukiacha na yule ambaye alikuwepo Steve Mukwala?
Ni mpira una maajabu.
Ila akikosea mpira hauna maajabu.
Akikosea mpira una maajabu kwangu mimi. Kwa sababu kwa ligi ya Algeria na kwetu si ligi yetu ni bora kuliko Algeria. Na competition ya ligi sasa hivi na pressure ya ligi Tanzania kila siku inazidi kuwa kubwa, inapanda. Na msimu ndo batu tu batu. Yaani ukisikia mguu wa shingo, mguu wa bia ndo msimu huu. Kwa hiyo tisa iliyokuwepo Simba ilikuwa inatosheleza. Mkwala alikuwa anatosheleza kwangu mimi binafsi. Lakini ukiangalia kwenye msimu miwili mitatu sasa hivi tunaangalia waliofunga goli nyingi ni viungo. Aziz Ki akatembea na goli 22, Feitoto kutoka Zanzibar akatembea na goli 19. Kwa hiyo hakuna strike, Max Nzengeli, hakuna striker aliyefunga goli nyingi. Kwa hiyo kwenye msimu wa mtoto nani sasa hivi amesajiliwa Pamba, alishika nafasi moja na ilikuwa msimu wa 22 23 George Mpole alifungana na Mayele. Msimu uliofuata Mayele akafungana na Saido. Msimu huu ndo Azizi ndo akawa mfungaji bora peke yake. Kwa hiyo maana yake ligi ya Tanzania mpaka sasa hivi hakuna striker. Wote wanaofunga magoli mengi wote ni viungo. Kwa hiyo sisi Simba, ukiangalia kikosi cha Simba au ile shape ya uwanjani, unaona Simba sio shida, sio namba 9. Shida ni namba 10 ya kupiga pasi za mwisho zile zende mbele kwenye box pale, ndo tunamkosa mtu kama huyo.
Tuzungumzie watani wenu wa jadi. Mmecheza na Young Africans lakini sivyo bahati mkapoteza bao 1-0. Mtani wenu wa jadi akaenda kucheza na Azam akawafunga mabao 4, akawa bingwa wa ngao ya jamii. Msimu uliopita mlicheza naye mkawa mabingwa nyinyi. Tofauti yenu na Azam Football Club ni ipi hasa? Kuna watu walikuwa wanasema kuwa Simba pengine ina kikosi bora zaidi kuliko Azam Football Club kwa sababu waliruhusu bao moja tu mbele ya watani wao Young Africans.
Unapoongelea Azam unaongelea Azam ya muda wote ambayo inafanya usajili mkubwa katika nchi hii. Lakini wakija kwenye ramani ya mpira, wakija kwenye future ya mpira la Azam Complex wanapotea.
Azam Football.
Azam wanapotea. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba usajili wa Simba umekuwa ni bora kuliko usajili wa Simba kwa sababu Simba amepigwa na mtani ambaye mtani kikosi chake kimetengenezwa zaidi ya msimu minne, wakati Simba ndo anaporomoka. Simba anafanya mauzo ya Ruizi, Simba anafanya mauzo ya Chama, Simba ndipo ilipoanza kuanguka na mtani ndipo alipoanza kujitafuta sasa. Mtani amejipata, wakati huo mnyama sasa kutoka Kariakoo Msimbazi ndo anaanza sasa kupotea. Sasa mtani wakati anaanza kujitafuta mtani, Azam yuko vizuri sana kwa sababu Azam namba 2, Simba namba 3. Lakini namba 2 akamfunga mchezo mmoja mtani na mtani akamfunga mchezo mmoja Azam, si ndio hivyo? Sawa? Ilikuwa ni goli 2 bila shaka, 2-1, 2-1. Kimbinde tena hapo mguu kwa mguu hiyo. Lakini huyo huyo Azam namba 2 akaenda kufa goli ngapi? 4. Si tukafa goli 1. Maana Simba ni bora. Niseme aliyefanya usajili wa Simba wa msimu huu amefanya usajili kiakili sana, lakini wanajaribu kufeli kwenye vitu ambavyo ni vidogo sana ambavyo
Vitu gani hivyo ambavyo wanafeli?
Vinatupa mkanganyo. Kwa mfano usajili wa Lawi umekuwa na walakini, usajili wa Weso ndo habari ya mjini imekuwa na shida, usajili wa Kagoma umekuwa na walakini vile vile, umekuja usajili wa Valentino Mashaka, hatujui kuna shida. Kwa nini? Kwa nini wachezaji wazawa ndo wawe na shida? Kwa nini wachezaji wa kigeni hakuna shida?
Wewe unahisi ni nini hasa kinachosababisha hicho kitu?
Nahisi uongozi wa Simba kuna shida kwenye usajili wa wachezaji wa ndani. Sijui shida iko wapi, nashindwa hata nifafanue vipi.
Ukizungumzia shida ni kitu ambacho pengine kinatatiza. Kwa nini wachezaji wa kigeni tena kutoka katika nchi mbalimbali kubwa wamesajiliwa na hadi hivi sasa wanaendelea kucheza ndani ya Simba Sports Club, lakini wachezaji ambao wanatoka ndani ya nchi ya Tanzania ambapo shirikisho la mpira wa miguu TFF linapatikana hapa, Kwa nini kuwe kuna ukakasi mkubwa ambao takriban wachezaji wanne wa Simba imeshindikana hadi leo kuweza kupata kibali cha kuchezea Simba?
Sisi tunaomba uongozi wa Simba wangetoka nje wakatuambia shida imelalia wapi, kwa sababu wenyewe wako kimya mpaka sasa hivi hakuna kiongozi aliyetoka akatuambia shida iko wapi.
Walitamani wakwambie nini?
Watamani watuambie shida ni kwetu sisi ama shida ni vilabu ambako wachezaji wanatoka. Inawezekana sisi tukanasema kwamba Simba ndio wenye tatizo, lakini ikawa ni vilabu wanakotoka wachezaji wakawa ndio wenye tatizo. Kwa hiyo haifahamiki shida iko upande gani.
Coastal Union walidai kuwa mchezaji bado ana mkataba na club, lakini Simba wakaenda kumsajili na wakamtambulisha katika kurasa zao za Instagram. Vivyo hivyo KMC nao wamesema mchezaji bado ana mkataba na club licha ya kuwa na kipengele cha kuvunja mkataba, lakini makubaliano ya timu mbili yalipaswa kuweza kuwepo ili mchezaji aweze kujiunga na club. Unatamani nini hasa viongozi waweze kuja mbele na kuwaambia baada ya klabu hizo wanazotoka wachezaji kuweza kuja front na kusema nini ambacho kinawasibu klabu ya Simba na wachezaji ambao wamewasajili?
Tatizo la Coast, Simba wao ndio walipeleka shauri TFF. Shauri TFF wakakaa siku ya siku TFF wakawaambieni Simba kaeni na Coast. Simba wao wakasema yule mchezaji wetu si kihalali, tunataka nusu ya mauzo ya Lawi. Sasa tujue imeishia wapi, lakini ya Awesu issue sio Simba.
Kwa hiyo Simba imemuuza Lameck Lawi
Waliomuuza ni Coast
ambao ndio mmiliki sasa wa mchezaji, Kwa hiyo Simba mmiliki wa Lameck Lawi sio Simba tena.
ndio mmiliki. Kwa hiyo inasemekana sio Simba tena, kwa sababu Coast walirudisha mzigo wa Simba. Kwa hiyo Coast wao wakafanya biashara na Wabelgiji.
Na Wabelgiji.
Siku ya siku dili imefeli, laana ikawarudia hiyo, kwa sababu wao waliona hela yetu sisi imekuwa ni ndogo, kule dili imekuwa kubwa, ikabidi waamuzi.
Nasikia dili imefeli.
Siku ya siku mtoto akarudi nyumbani. Ushafahamu? Kwa hiyo Coast ndio wenye makosa, sio Simba. Na katika ile la Awesu sasa lina walaki ni upande gani? KMC ukiwasikiza vizuri, wao wanasema Awesu ni mchezaji wetu. Na Awesu anasema mimi mkataba wangu una kipengele cha kuvunja. Sasa una kipengele cha kuvunja mkataba, atoe milioni 50. Je, kinachofuata mbele ni kitu gani? Ndio hatujui sasa.
Thamani ya mchezaji.
Mchezaji ambaye amebakiza zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo inabidi alipe milioni 50 aweze kutoka. Sasa
KMC wao wanasema thamani ya mchezaji wao ni milioni 200, Simba anapaswa kulipa ili waweze kumwachia.
manaka hapo Simba atakuwa anafanya biashara ya kumnunua sasa Awesu. Kama Simba wakiona uwezo wa Awesu na hizo hela KMC wanazotaka watoe pesa. Wakiona kwamba hela hizo haziendani na kiwango cha Awesu, basi hakuna haja ya kwenda kutoa hizo hela, waangalie maisha mengine.
Viongozi walisema wametumia bilioni 7 kusajili wachezaji. Hii milioni 200 inaweza ikawa ni tatizo kwao.
Mchezaji anasajiliwa na kaliba ya mchezaji wake alivyo yeye kama yeye na uwezo wa mchezaji.
Umezungumza mnataka namba 10 pale. Awesu Ali Awesu ni mmoja kati ya namba 10 bora hapa nchini.
Awesu ni mchezaji mmoja mzuri sana, uzuri tutamjua na kiwango.
Na alionyesha Simba Day.
Na alionyesha na ile siku ya mtani ile kwenye nusu fainali akucheza, lakini mimi naamini kama Awesu tungekuwa naye, kwa sababu Awesu anacheza nane, Awesu anacheza kutoka pembeni, na Awesu mipira ya kwenda mbele ana uwezo wa kuipiga. Sisi Yanga alikuwa anakufa goli 2 kipindi cha kwanza, lakini tumemkosa mtu kama yule wa kupiga pasi za mwisho. Kwa hiyo sasa ni wakati sasa Simba wa kuangalia Awesu ni bora kwetu ama si bora kwetu. Kama ni yeye anahitajika, Awesu tuendelee kukuwa naye, watoe pesa, maisha mengine yaendelee, ili sisi tuende tukafanye kazi.
Watu wanajiuliza yuko wapi Yusuf Ali Kagoma, yuko wapi Kagoma? Au amegoma kucheza ndani ya klabu ya Simba?
Kagoma yupo. Kagoma alikuwa na injury, Fantino Mashaka amecheza, wote amecheza. Issue alipatia kwenye mazoezi.
Injury amepatia wapi?
Tunatoka Misri akawa na injury, lakini juzi kwenye mechi ya Coast na Simba alicheza bila shaka, na kwenye sababu Kagoma alicheza.
Nani wewe? Kagoma hakucheza.
Kagoma kucheza?
Hakucheza.
Basi kumbukumbu zangu zimepotea, lakini ninavyojua Kagoma ana injury, ametoka nayo Misri.
Wanasema kama kuna kile ambacho kinaendelea kati ya Kagoma, Singida na Simba Sports Club.
Hatujasikia barua kutoka Singida wala Simba. Hakuna barua itoka kuhusu Kagoma mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo mnaamini kuwa Kagoma tayari ameshamalizana rasmi na Simba?
Na naamini hivyo. Na Singida sio Simba.
Na Singida si timu ambayo ametoka.
Singida. Yaani katika timu ambazo zimetoa malalamiko ni KMC, lakini Singida Geita Gold hawajatoa malalamiko mpaka sasa hivi. Ila ni rumors tu ambazo ni za waandishi wa habari tunasikiliza. Lakini timu iliyotoka hadharani ni KMC peke yake.
Na KMC tayari wameshamtambulisha welcome back Awesu Ali Awesu.
Tumeona.
Imeipokeaje kama mashabiki wa Simba?
Inauma, inasikitisha kwa sababu sisi uwezo wa Awesu tunaojua na tunaona ile shida iliyokuwepo mbele pale, Awesu alikuwa na uwezo wa kufiti kabisa pale. Kwa hiyo ni Simba sasa, ni wakati wa kukaa Simba wakalimaliza tatizo. Awesu anaweza pale mbele na ni mzoefu wa ligi ya Tanzania. Kwa hiyo Awesu anaenda kutupa kitu. Kwa hiyo viongozi wa Simba wanapokuwa wanafanya usajili wa wachezaji wa ndani wawe makini sana, kwa sababu hivi vilabu hivi vinaangalia Simba kwa jicho ambalo sio jicho jema. Kwa sababu haiwezekani wachezaji ambao wa kigeni, huenda tulitegemea wachezaji wa kigeni ndio watakuwa na matatizo, lakini wachezaji wa kigeni wajawa na matatizo, lakini wachezaji wa ndani ndio wamekuwa na matatizo. Sasa unafikiri kuna nini? Sasa kama huyu alikuwa anafanya usajili, kwa nini afanye usajili wa wachezaji wa nje? Amefanya usajili mzuri tu bila matatizo. Inakuwaje afanye usajili wa ndani uwe na matatizo? Sisi tunaamini Simba ni klabu namba 1 ambayo kwa sasa hivi inaangaliwa barani Afrika. Na leo zimetoka linki za vilabu 10 bora. Simba unamuona mnyama kasimama namba 7. Au wengine tunaona ni bora kwenye ligi bado hawapo katika nafasi hizo. Kwa hiyo tunaamini hata viongozi wetu ni weledi katika usajili. Kwa hiyo wasipindishe kona. Ndio tunachokitaka sisi wana Simba kwa sasa hivi.
Kwa hizi tetesi zinazoendelea mjini za kesi za baadhi ya wachezaji ndani ya klabu ya Simba kuhusiana na usajili, unahisi picha ama image ya klabu inakaa katika nafasi gani? Kwa sababu kila mtu tayari amejenga hofu kutokana na kile ambacho kimefanyika katika usajili.
Tetesi zinakuwa sio nzuri kwa sababu tetesi ni bora itokee kwa mchezaji mmoja, lakini imetokeza kwa wachezaji kama watatu inakuwa ipendezi, inaleta picha mbaya kwenye klabu. Kwa hiyo kama ni tatizo kweli, Simba viongozi wetu walifanya usajili huo kimchongo, waache, haileti picha nzuri. Sisi ni klabu ambayo ni bora, klabu ambayo inatazamwa na wengi na watu wanaiombea mema, na ndio maana tunapambana timu yetu sisi popote pale ilipo. Kwa hiyo kama kuna matatizo wayatatue, wayaache. Makosa yanatokea kwa sababu si ni binadamu.
Yanga wanawazidi wapi hasa ukiangalia swala la usajili hadi hivi sasa?
Kwa sababu unapoongelea matatizo ya Yanga na Simba kwenye usajili, Yanga tunashuhudia wanamsajili Shabani Juma, ilikuwepo kakasi. Kwa hiyo ni sehemu ya mwendelezo wa vilabu vyetu sisi. Ushafahamu? Unapomsemea Yanga kwamba labda sasa hivi akafanya usajili bora, hapana. Tumeshuhudia kesi za Yanga zinakwenda FIFA Day hapa Blaza. Kwa hiyo kesi ilikuwepo, kesi ya Kambole alikuwa anadai pesa yake.
Kesi ipi hiyo?
Ilikuwepo kesi ya kocha aliyewaita Manyani Yanga.
Kesi ya kudai pesa sio kesi ya usajili.
Ni kesi hiyo.
Kesi ya mkataba.
Yaani ni kesi ya kimkataba, maana yake mkataba wako umekuwa ni wa mgomashi. Tumeshuhudia Yanga Africans watoto utopoloni wanakuwa na mgogoro na Morrison. Au sio bana? Kwa hiyo matatizo yapo kwenye vilabu, sio Simba na Yanga peke yake. Tumeshuhudia tu juzi Azam FC wamekuwa na mgogoro na Prince Dube. Sasa unashindwa kuelewa shida inatoka wapi. Kwa hiyo sio wana Runyasi peke yao, ni vilabu vyote vina michongo kama hiyo.
Faisal Salim ni mchezaji ambaye anahitajika sana ndani ya klabu ya Simba.
Na yeye anahitaji pia klabu ya Simba.
Amekwambia?
Na 25 20 na ngapi rafiki yangu sana sana sana.
Amekwambia kama anahitaji kucheza Simba?
Uso unaonyesha. Uso unaonyesha kwamba yeye anahitaji. Sasa usipokuja kucheza Msimbazi utacheza wapi?
Yanga, Azam.
Yanga ni klabu ya kawaida tu. Klabu za kawaida. Azam anajitafuta na kama anavyofungwa hivyo, tumeenda siku ndo kumsupport Azam. Afu unafungwa hivyo kiolela, kocha nyuma, angalia kocha alianzaje. Kama klabu ya Azam inabidi uingie na mfumo gani? Akaenda kuingia na mfumo wa mabeki watatu, na kati kule mbele kuna Max Nzengeli, una Pacome, una Azizi mbele pale, wote wanaambia mbio, una Dube, unaenda kwanza na mabeki watatu. Maana yake wewe umetoa sadaka mechi babu. Ushafahamu?
Umetoa sadaka unamaanisha nini hasa?
Yaani kocha wa Azam alitoa sadaka ule mchezo. Kwa sababu uwezo ukaingia na beki watatu nyuma, na kati Yanga unajua kwenye safu ya ushambuliaji ina watu, yani kuanzia 10 ina spidi, inapiga, inafinya. Ukija 11 ndio siseme, ukija 7 ndio siseme, ukija 9 ambayo 9 ikiwa 9 hapa uioni hatari yake, lakini Dube akirudi 11 huko anakuwa na hatari. Alafu unafanywa sabu, mtu anakuwekea Mzize, unategemea nini? Alafu unaenda kuwekea ulinzi wa beki tatu.
Na Chama hapo hujamtaja.
Hapo Chama mwache kwa sababu Chama kwenye Yanga hii
Alipiga pasi ya bao la 4.
kapiga pasi, lakini Chama kwenye Yanga hii atakuwa anatoka sabu sana tu, ataukalia ubao sana.
Sawa, katoka sababu lakini kafanya maajabu.
Yaani Chama kwenye kome pale, kwenye kama timu inacheza mpira ambao Chama anautaka yeye wa kupoza ule, anafanya makubwa.
Chama yani kwenye swala la kutoa assist ni sehemu ya maisha yake, wala iulizi hiyo.
Na anawauma sana anapocheza Yanga.
Hapana, haituumi, ni sehemu ya maisha. Akaondoka Okwi, akula kwa kipenzi kama huko, akaenda Yanga na katuacha na maisha yakaendelea.